Nimesema kuwa Alhabib Ahmad Mashhur Ridha Al-Haddad risala yake ilikuwa la ilaha illallah. Risala alikuwa na babu yake sallam akisema, akiwaambia watu qulu la ilaha illallah tuflihu, semeni la ilaha illallah mtafaulu, semeni la ilaha illallah mtaingia janna. Hamu yake kubwa ilikuwa ni utaona safari zake zote, ukifuata tarehe yake East Africa hapa, utaanza Mombasa, ufike Malindi, Gede, Watamu, Oda, Tana River kule Lamu, yani sehemu zote za huko. Ukija upande wa kuvuka Likoni, Kwale, mahali kadha na kadha, kote amefika. Ima ni msikiti ameweka jiwe la msingi, ama ni madrasa, na ima ni msikiti aliyefungua yeye akishirikiana na waliokuwa naye katika wakati ule, Said Ali Badawi na wengineo, ambao kwamba amekwenda kila mahali, kila mahali utakapofika wewe leo kwa gari lako zuri na hali yako nzuri na chakula chako kizuri na ushapangia kwa nani, yeye amefika bidun taisirati ambazo ziko leo, pengine mimi na wewe hujafika pale. Kwa hivyo zote hizi ni kuwa amebeba ile hamu. Sasa tujiulize, sisi tujiulize, pamoja na usahali tulionao sisi, pamoja na mitandao tulionao sisi, pamoja na wepesi tulionao sisi, tumefanya nini kuitumikia la ilaha illallah? Na alikuwa hajali sana pengine mwingine, yeye muhimu ni katika kisa tuambiwa na wazee wetu, alikuja mtu siku moja ataka kusilimu. Unajua ya mtu ambaye kwamba ni dai warith, dai alim, dai wa'i, dai ambaye anajua anachokifanya, afanya out of knowledge. Akasema mtu takusilimu, lakini sitakuswali. Mimi na wewe ukija ukiambiwa hivyo, kaa huko huko kando, takuswali hakuna Uislamu. Naambiwa alfarqu bainana wa baina as-salah, man taraka salata faqad kafara. Wewe unaambia wewe kaa huko, yeye anaona nini? Najua huna neno, takuswali silimu wewe kwanza. Lisanu dai ambaye kwamba ni wa'i, ajua anachokifanya. Maanake huyu akisilimu asiposwali, wangapi Waislamu ndio waswali? Wako wangapi ambao ni Waislamu na waswali? Wako wengine waswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine Idi mpaka Idi, tele sio? Wengine waje kuzika maiti, wao wako nje wasubiri maiti waswali. Wamekuja kuleta maiti, kisha maiti wapeleka makaburi, kisha wao wako nje hawaswali. Kwa hivyo akawa yeye akaambia ingia silimu. Baada ya kusilimu taratibu taratibu, akaambia kuna raka tatu au kuna raka mbili, kidogo kidogo, mpaka akaja mwisho akawa hakuna mwenye kuswali kama yeye. Katika kisa tuambiwa kuna mtu alikuwa ana uraibu wa sigara, akawa hakwenda kumwambia usivute sigara, lakini akiwa kila mara akaenda kukaa na yeye, unajua akimwona Habib Ahmad hawezi kuvuta mbele yake. Sasa alikuwa kwa siku pengine yule mtu pakti mbili, lakini Habib Ahmad akiwa naye ameshinda pale asubuhi mpaka dhuhuri, kwa sigara siwezi kuwa sigara mbele yake. Siku ya pili saa 8 mpaka muda kadhaa, mpaka kumbe yule mtu kumbe mimi naweza kukaa bila sigara. Mara nyingine hakuna haja ya hofu kwa wewe utavuta sigara, Uislamu gani wewe, swala gani? Yote hii kwa sababu ikiwa hakuna maarifa ya ile dawa unafanya wewe. Kwa hiyo hamu yake kubwa ilikuwa namna gani watu watakubali la ilaha illallah. Akafanya mashriq na maghrib, na Mungu kwa ikhlasi yake yeye akawa Habib Ahmad yuwatajwa Oxford University London, Habib Ahmad yuwatajwa Canada, yuwatajwa Spain, mahali ambapo kwamba yani Waislamu ni wachache, lakini kazi zake zilifika kabla kuwa na TikTok na YouTube na WhatsApp na kadha. Bali tuambiwa na ulama kuwa Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad vitabu vyake kuenea na kujulikaniwa kama Nasaihu Dinia na kadha ni juhudi ya Habib Mashhur Al-Haddad. Manake Habib Mashhur Abdullah bin Abi ni babu yake, ndugu yake babu yake Ahmad Mashhur, Ahmad bin Taha bin Ali bin Abdullah bin Taha bin Abdullah bin Taha bin Umar bin Ali. Huyu Umar bin Ali ndugu yake Abdullah bin Ali. Huyu ndio kwamba alikuwa mwenye Ratib al-Haddad, lakini zote hizi Ratib al-Haddad nini zimeenea kwa influencer wa yule ni Ahmad Mashhur Haddad. Sasa jiulize wewe, influencer wa leo waeleza virus gani katika ulimwengu ambao watu wanahitaji la ilaha illallah? Na haya yote hayakuwezekana isipokuwa kwa akhlaq alikuwa nazo.
Wewe fikiria wakati umeisha, lakini huyu mtu mmoja ametoka Yemen, huko ni mgeni, amependwa na Waarabu wenzake, akapendwa na Wahindi, akapendwa na Waorma, akapendwa na yani Watanarifa, kwa watu wa Swahili, kila kabila, Wasomali, Wabarao, watu wote walimkubali yeye. Alikuwa na sifa gani? Ndio ile aliposifa babu yake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Yote watu kumkusanyikia na kumkubali mambo yao yote kumweka Habib Ahmad mbele, hakuwa mwenye kuzungumza sana, yake ilikuwa ni nadhara na hali na tawajjuh kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fikiria mtu akija Rajab kama hivi Kenya, akikaa mpaka karibu na haji, akiswali Ramadhani, akiacha Madina, akiacha Maka, akija kuswali msikiti wa Birikao na Mombasa, kila msikiti una athari yake. Habib Ahmad kila msikiti ameacha athari. Msikiti Konza ilikuwa darasa Ramadhani Asr, alikuwa Gundani, alikuwa Masjid Nur akitoa khutba, alikuwa msikiti wa Birikao, alikuwa misikiti kadha na kadha ameacha athari. Watu yeye amekuja kuswali hapa, watu watoka Maka na Madina waacha kuswali Haramain waje kuswali na yeye. Kila mtu akachukua maneno akaanza kuyafahamu mengine, lakini sikulaumu sababu akili yako kidogo itakuwa ina nuksani. Mtu atoke kule aje hapa, kwani masahaba hawakutoka Maka na Madina wakaenda wakafa Istanbul na Turkia? Hebu tuulize, katika masahaba wa Mtume walikuwa Maka na Madina ni wangapi na walikufa nje ni wangapi? Kina Abu Ayyub al-Ansari amezikwa wapi? Alipokea Mtume Madina amezikwa wapi? Watu walikuwa hawajui kama Maka na Madina ni watukufu, lakini walikuwa wajua wao ndio utukufu wa Mtume wapeleke kila mahali. Hakuna utukufu kama la ilaha illallah. Ikiwa mimi kutoka Madina kwenda kwingine nitapeleka la ilaha illallah, ni bora niende kule kwingine kutoka Madina. Kwa hivyo amejua mimi nikija hapa kuna watu watakuja kuswali, kuna watu watakusanyika katika kheri kwa ajili yangu mimi. Akawa yeye kuja huku imekuwa ni maksud watu wakusudia yeye. Msikiti wajaa wageni kushinda wenyeji, na wale watu wamfuata yeye, kama vile kuna haram ya makan na kuna haram ya kuna watu ni haram, wao wanapokwenda ni haram, watu wakusudia wao. Allah subhanahu wa ta'ala tupatie baraka zake, amrahamu, tumfungulie kaburi lake. Na mwaka huu tuambiwa hii hauli ni ya miaka 30 tangu kufa kwake. Amekufa 1416, 1416 sawa na 1994, yani tangu kufa kwake miaka 31, lakini hauli mtu hauli huanza baada mwaka. Kwa hivyo hii ni hauli ya 30, na yote haikuwezekana isipokuwa wazee wetu ambao kwamba wameweka hai jambo kama hili. Musa Khattab, kina Said Saleh, kina Said Hussein, Sheikh Omar Ali, wote hao kama kina Hassan Baba ambao kwamba wameshika, lakini kama si wao kufanya hauli, mimi na kina Sheikh Salim hawafiki, msingejua basi hata tungejua kama kuna hauli ungemjua, usingemjua, lakini ile kufanya hauli imekuwa sisi tunajua. Na sisi kazi yetu sasa, kama tulivyoambiwa, ni tufikishe hii risala kwa wale wanaokuja baada yetu, kwa bidii yetu na juhudi zetu, kwa kila mmoja kwa usulubu wake yeye anaweza kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu yeye na warahamu walioshirikiana naye, kina Sharif Taha, kina Ustadh Muhammad, kina Sharif Said Al-Bid, kina Said Ali Badawi, wote ambao wameshirikiana naye, na kina Sheikh Saleh Al-Aliyan, kina baba yao kina Al-Jahadmi, wote ambao wameshirikiana, Sheikh Abdul Qadir bin Ismail Hamid, walioshirikiana naye, Allah subhanahu wa ta'ala warhamu. Na Maalim Amir tulioambiwa walikuwa msikitini hapa Imam, Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu, amkundulie, amjalie kaburi lake ni rawda min riyadil janna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.